Mpaka nijifunze kwanza.
Kwanza kabisa nilikuwa nasema we MISOMISONDO, mtakuwa mnaitikia wote. We MISOMISONDO.
Umepigaje hapo?
Eh bwana, siku ya tarehe 16, siku ya Jumamosi, make sure unatokea eneo la Mbagala za KM, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyowaona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki.
Amin.
Na ilikoti takuachia, yaani zawadi tosha.
Kweli.
Takuachia, naongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Mzee wa tambo. Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Imefika.
Lakini bwana siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Leo tunapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili madi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake.
Kweli.
Na itaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu
moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Sabah.
Bwana Misa hapo amesema kwamba wachezaji watakula
Dimbe dimbe dimbe.
Hebu tutolee ufafanuzi dimbe ni
Dimbe ni nini?
Dimbe nadhani Watanzania mziki ambao wanaofanya sasa hivi wameona ni wa tofauti sana. Yaani ni mziki ambao hawajawahi kusikia. Sasa aina ya mziki ambao nafanya mimi ule unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu mziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo mziki ambao naofanya mimi unaitwa dimbe. Kusini kule wanaofahamu sana kwa jina hilo, kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni mziki ambao utake ustake. Yaani hata pua
Lazima ucheze.
Vitu kama hivyo.
Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio.
Sasa kwako kwa ubunifu na kazi nzuri unafanya.
Asante sana.
Lakini kama sikosei, kesho dirisha la usajili linafunguliwa. Simba pengine mtatumia vipi dirisha hili kuboresha yale maeneo ambayo pengine hamkuwa vizuri zaidi, ili muongeze umakini katika kupambania mataji yenu ambayo mnayowinda?
Ngoja kwanza tumnyoe Wydad alafu tutaanza masuala ya usajili. Swali jingine la mwisho jamani. Tumaliza eh? Umekwisha eh? Amekwisha.
Mbona hujashukuru zawadi ya koti na kofia?
Umelizika? Au umekunja?
Ila ulinde tu hivyo.
Nilinde eh?
Eh.
Upo tayari kwa Dimbe?
Ah, mimi najua Dimbe. Dimbe ndo mwenye.